Kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti Aaron Cheruiyot amepuuzilia mbali miungano ibuka ya kisiasa inayoongozwa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na washirika wao. Akizungumza huko Chesinende, eneo bunge la Kipkelion Mashariki, Cheruiyot ambaye aliandamana na mbunge wa eneo hilo Joseph Cherorot alielezea kuwa ana imani kuwa Rais William Ruto atapata muhula wa pili kutokana na kutekelezwa vyema kwa mipango ya maendeleo na utawala wa muungano wa kidemokrasia.
Na wewe ambaye ulikuwa naibu wa rais, wacha hiyo vitisho yako bana. Hati mimi nasikia unasema oh, hati rais atakuwa one term. Hasa wewe hata hukumaliza term moja uta eh? Wewe mwenyewe ni quarter term na unatisha wengine ati watakuwa one term. Wewe umeshindwa na kazi bana. Kaa nyumbani utulie, uoneshe vile Kenya inaenda mbele. Na mimi najua hii uchaguzi ambaye inakuja itakuwa ni competition kati ya wale wanaamini kwamba Kenya inafaa kuwa nchi moja ambayo Wakenya wanakaa kwa amani na wakabila na chuki, wale wanaendesha siasa ndogo ndogo ya ukabila ya kusema oh, sehemu hii na ile.
Kwa hivyo hii siasa ni siasa ya Bonoko, na ningependa kusema wale wanapinga mambo ya SHA, ukienda katika kaunti zao, hao ndio wanaongoza. Hebu mfuatilie, muangalie.
The king of the politics of deceit is none other than Rigathi Gachagua. And we say we must stop that. And we support the government of the day to implement the plan so that these people from all the walks of life can have a meaningful gain because of the plan of William Samoei Arap Ruto.